Kwanza namshukuru Mungu. Unajua mtu yote anapoumwa ndio kumshukuru Mungu, sababu sisi tuna imani maradhi Mungu ndio anayashusha. Hapo maradhi hayamchagui mtu. Unaona eh? Na tokea nimeanza kusumbulia sumbuliwa na haya matatizo muda kidogo, lakini namshukuru Mungu tulikunywa madawa na nini, maana hapo vinashindana, maana vitu vilivyokuwa ndani vinavuruga, kwa hiyo tunashindana navyo, lakini naendelea vizuri. Na hata sasa hivi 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 nilivyo, na movie yetu moja nataka tu, maana mimi ndo director mwenyewe kampuni. Maana nilisafiri katikati, lakini ikabidi nirudi kwa ajili ya maandalizi ya movie, baadaye nitasafiri tena, ratiba zinatukataza. Kwa hiyo namshukuru Mungu na mashabiki waelewe kwamba kuumwa sio kufa. Unaelewa? Unajua kuna watu wengine walikuwa wanakaa wanazungumza maneno mengi. Unaelewa? Kwa hiyo wao waelewe tu kwamba mimi nipo kiukweli, kwa sababu watu wengi mimi hawajaniona. Kwa hiyo waelewe mimi nipo na matibabu naendelea na zangu, kula safi. Ugonjwa kama kituo cha polisi, ukiingia rahisi kutoka na hela. Umeona bwana, ulikuwa na nyama kuze kuzurudisha nyama. Sasa mtu akiwa na yeye kuna kidogo vindevu kama Osama. Lakini usijali. Wasubiri tu karibu ndio, yani wataona movie alafu watajua kwamba naumwa au vipi. Yeah. Pia namshukuru mke wangu na familia yangu, hata wasanii pia kwa asilimia kubwa sana wamekuwa wakinihangaikia katika matatizo yangu. Kwa hiyo pia nawashukuru mashabiki, kwa sababu kuna mashabiki wengine walali, wengine wananiombea, wanatamani wanione kila siku kwenye game. Nasema nawashukuru, na kama wapo waendelee. Shukrani. Sikushina. Okay. Kwanza namshukuru Mungu. Unajua mtu yeyote anapoumwa ndio kumshukuru Mungu, sababu sisi tuna imani maradhi Mungu ndio anayashusha. Hapo maradhi hayamchagui mtu. Unaona eh? Na
Sogee, tusogee nyuma, tuachie nafasi.
Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Kisha mheshimiwa.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Sasa tusogee, tuweke nafasi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Tusogee tule.
Awe, acheni hapo nafasi kwa mheshimiwa hapo.
Utaratibu
Achia nafasi hapo. Sogea hapo.
Mashehe, sasa tusogee kidogo. Mashehe, tusogee kidogo. Sheikh Suleiman, upate nafasi, usogee kidogo.
Tukae pembeni, tukae pembeni kule. Sogeeni, tusogee kwa kule.
Tutoe nafasi sasa kwa
Sogea upande wa kule.
baba marehemu
Baba marehemu awe wa kwanza
kuweza
kuweza
kuweka udongo kwenye kaburi la kijana wake.
Hapo hapo hapo. Ama baada ya baba marehemu atakuja
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ni nafasi sasa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kuweka udongo.
Uwe na subira baba, uwe na subira.
Karibu sana Mheshimiwa. Rais pia wa Shirikisho la Filamu Tanzania naye ataweka udongo.
Hebu naomba nipite hapo. Odi.
Tafadhali wana familia na wananchi kwa jumla tuweze kupisha nafasi
Mheshimiwa Rais aweze kutoka. Familia wote tuendelee.
Kamata Swaiba.
Moja kwa mkono.